Wafanyabiashara wa maduka ya nyama Loliondo Kibaha mkoani Pwani wamesema kuwa kupanda kwa bei ya ng'ombe kumesababisha wao kufanya biashara hiyo kwa hasara. Wamesema hayo leo Jumatano Aprili 10, 2024 ikiwa ni sikukuu ya Iddi, ambapo asilimia kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu huwa wanapenda kununua nyama ili kusherehekea sikukuu hiyo. Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Aidani Mchiwa amesema kuwa ng'ombe ambaye kipindi cha nyuma alikuwa ananunua shilingi 500,000 hivi sasa imepanda bei hadi shilingi 900,000, jambo ambalo linawapa wakati mgumu kuendesha biashara hiyo.
Wa 300,000 hapo zamani kabla soko halijafunguliwa, sisi tulikuwa tunanunua 300,000, sasa hizi wananunua 500,000 wala 300,000. Sasa kwa sasa sisi kidogo ni changamoto. Wito tu kwa serikali, sijui yani masoko yale wa balance, maana wale kwa mfano wenzetu wa nje wakija wanunua bei kali, sisi soko la ndani kidogo inakuwa ni shida.
Kwa upande wake Shafii Mchalo amesema kuwa kupanda kwa bei ya ng'ombe minadani kumesababishwa na uwepo wa wanunuzi kutoka nje ya nchi, hivyo wazawa kushindwa kumudu shindani.
Lakini safari hii kwa kweli hali yetu sio nzuri biashara, hata machinjio yetu imedorora kuchinja ng'ombe, na hata hivyo tulikuwa tunachinja ng'ombe, mfano mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tunachinja ng'ombe mpaka 100 kwa kipindi cha sikukuu, tunachinja ng'ombe mpaka 200. Lakini ukiangalia hali ya leo tumechinja ng'ombe hata 60 hazifiki. Tumechinja ng'ombe kama 40 na hali ni ngumu. Maisha yamekuwa magumu, ng'ombe zimekuwa zimepanda bei sana. Ng'ombe zimepanda bei, yani unakuta ng'ombe ambayo tulikuwa tunanunua 500,000 sasa hivi tunanunua 900,000. Tunanunua ng'ombe mpaka 1,500,000. Tukirudi mabuchani huko hata faida yenyewe hatuioni. Lakini yote haya yanaletwa na mambo ambayo viwanda vya nyama vimefunguliwa, wakulima nao wafugaji hawa nao wamepandisha ng'ombe zao bei.
Wakati huo huo, viongozi wa dini ya Kiislamu wamewaasa waumini wa dini hiyo kuendeleza mema baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kufanya hivyo ni kudumisha amani na upendo.
Anaitwa Yusufu ibn Masudi, ni imamu mkuu wa Masjid Muminina maili moja Kibaha Pwani. Naam, na ukubwa na wahusia waumini wangu yale ambayo tuliyovuna ndani ya siku 29 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuondoke na mafunzo yale nje ya Ramadhani. Tukishaondoka na mafunzo yale nje ya Ramadhani, bila shaka ndio tutafikia katika lile lengo ambalo lilikusudiwa na Mwenyezi Mungu la uchamungu, kwa sababu malengo ya funga kufikia daraja la uchamungu. Na sisi ndani ya masiku haya inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tushauvuna uchamungu. Basi tunachohusia waumini wenzangu kwa ujumla wao wote, basi inshallah kueneza amani, kwa sababu ili uchamungu unaendana na amani.